Viongozi wa chama cha walimu nchini KNUT wamelalamikia ongezeko la mauaji ya Wakenya mikononi mwa maafisa wa polisi, huku wakiitaka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA kuwashtaki wote watakaopatikana na hatia. Wakizungumza katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, kwenye mkutano wa mwaka wa chama cha KNUT tawi la Butere, naibu mweka hazina wa KNUT Kennedy Nyamwanda amelaani vikali tukio la maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi, wakirejelea kisa ambapo mwalimu Albert Ojwang aliuawa mikononi mwa maafisa wa polisi kwa njia tatanishi. Aidha, Nyamwanda amekashifu vikali hatua ya wanasiasa kugawa barua za kuajiri walimu kwenye hafla za mazishi, ilhali ni jukumu la Tume ya Huduma kwa Walimu nchini TSC.
To the police conduct. We cannot tolerate this misbehavior from policemen. Let them respect teachers. We condemn the killing of Albert Ojwang seriously. Because even if you mess, suppose it is us who handle these children in school. And suppose we were too brutal like the police with the children, tungekuwa na watoto.
You get to a facility, you are forced to sit in that facility for hours and days, seeking for authorization and approvals. The teachers have been reported to be sitting on benches with their sick children vomiting, and they are told go home and come back the next day. This is the national office that is here, but the teachers of Western region are requesting that this kind of situations must be streamlined for our